3 lililofanyika katika kanisa la Jesus Power ilitosha kabisa kuwafungua watu mbalimbali wenye vifungo na baadhi wengine wakiponywa magonjwa yao papo kwa papo. Akiongea katika kongamano hilo, askofu pia ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Chomba amesema kwamba kwa kweli ibada ilikuwa ni nzuri yenye baraka kubwa. Baadhi waimbaji kutoka nchini Nairobi, Kenya walikuwa ni miongoni mwa wageni ambao walichagiza tamasha hilo au kongamano hilo. Pia baadhi ya waimbaji wengine wa Tanzania walishiriki, zikiwemo kwaya mwenyeji wa Jesus Power, ambapo walimwimbia Mungu kwa utukufu mkubwa. Amesema ni miongoni mwa kongamano ambayo yamekuwa yamefana sana, lakini yamekuwa na tija kubwa sana. Baadhi ya walioshiriki katika kongamano hilo, baadhi wakiwemo wageni kutoka nchini Kenya, wamesema kwamba kongamano hilo kwa kweli lilikuwa limefana kubwa. Pia amewasihi Watanzania pamoja na waumini mbalimbali kupenda kumsifu Mungu mara kwa mara, kwani sifa ndizo zinafungua mtu. Ni kongamano lililojaa utukufu wa Mungu, ni kongamano ambalo watu wamefunguka, ni kongamano watu wengi walijaa, waliujaza katika kanisa hilo. Hata hivyo, Askofu Emmanuel Chomba aliwasihi waumini wa kanisa hilo kuanza kumtumikia Mungu bila uoga, bila shida. Hivyo aliwakumbusha sadaka ni jambo la muhimu katika maisha.
Wako hapa na wamekuwa ni baraka kwetu sana, lakini sasa walikuwa hawajatusalimia. Basi nitaomba tuwapatie kwanza nafasi ya kujitambulisha kwa majina yao na kisha watatusalimia. Amen. Na tutaanza na chairman. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru kwa kwanza Mungu kwa nafasi ambayo amenipea na ametupea kuja mahali hapa, kwa maana sio rahisi. Ni wengi ambao walitamani kuja lakini hawakupata hiyo nafasi. Yale Mungu ametupendelea, tunasema ni asante kwa yote. Pia ya pili nasema baada ya Mungu nashukuru malaika wa madhabahu hii pamoja na familia yake, wamekuwa wa baraka kwa kweli. Baba, nashukuru sana, umekuwa zaidi ya baba kwangu, umenishauri kwa muda mchache ambao tumekuwa pamoja, umenifunza mambo mengi sana, nashukuru sana. Na kitu moja nataka tu kuwaambia ya kuwa baba ambaye mko naye ni baba, na mafuta ambayo iko juu ya maisha yake itafanyika juu ya maisha yako kama utaisamini. Mafuta ambayo iko juu ya malaika wa madhabahu hii inaweza fanya mambo makubwa juu ya maisha yako kama utakubali, kama ni mtu mkubwa juu ya maisha yako. Haleluya. Na msikuwe na kubali wageni wako na kuja kuchukua baraka zenu, kwa maana sisi tumefanya hapa karibu siku 4, lakini baraka ambazo tumebeba ni mingi zaidi. Sasa nyinyi wenye mko nao hapa mngelitamani sana kupata baraka zaidi. Haleluya. Kwa majina ni Goodman Elisha, nimeokoka. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia ninaongoza kikundi ambayo inaitwa IPG Band, Instrument of Praise for God, ama kwa Kiswahili ni silaha, chombo cha sifa. Chombo cha sifa kwa Mungu. Haleluya. Kiswahili ngumu jamani, lakini mtanifunza. Haleluya. Tunashukuru sana, tumekuja wawili na tunaomba samani kwanza kwa sababu tulikuwa tukuje wengi. Kikundi ambayo naongoza ni karibu watu 22, lakini tulikuwa nakuja watu 15, wamoja wakafungiwa boda kwa sababu ya vitambulisho na documents. Lakini tuna imani ya kuwa wakati mwingine tukipata nafasi na tukipata kibali tutakuja zaidi. Haleluya. Na pia nilikuwa sema nishukuru Mungu sana kwa sababu ya waimbaji wote ambao tumekuwa pamoja kwa muda wote huu. Nashukuru sana na Mungu awabariki zaidi, kwa maana mmekuwa baraka mpaka niko natamani hata mimi nisipoimba nyinyi mmenibariki zaidi. So nashukuru sana, nashukuru sana. Na ningeliomba jambo moja baba, kama mkutano yote itakuwa nafanyika, nitakuwa nakuja. Haleluya, nitakuwa nakuja Hata msiponialika mtakuwa mnaniangalia tu, maana nimependa sana mahali hapa, nimependa sana uwepo ambao uko mahali hapa, nashukuru sana. Na pia mimi nashukuru Dalia mahali, maana yeye ndio amenifungulia mlango ya kuja Tanzania, Dar es Salaam, kuja mahali hapa. Isipokuwa yeye kama singelikuja na kama mngenibariki. So nashukuru sana na Mungu akubariki.
Kila mtu anakuja hapa kwa biashara zake. Tunakuja kumtafuta nani? Yesu. Ndio kinachotuleta. Na usiogope, ukimtaja Yesu umemtaja Mungu. Maana mwingine ukimtaja Yesu mbona unasema anamtaja Yesu sana? Yesu akasema ukiniona mimi umemwona nani? Umemwona Baba. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama watoto wangu, ukiwaona umeniona mimi, maana mimi ndio wao na wao ndio mimi. Damu inayotembea kwenye mishipa yao ni ya kwangu, kwa hiyo wao ndio mimi, na ukipima DNA inaonyesha mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukimwona Yesu umemwona Baba, ukimwona Baba umemwona Yesu. Huwezi kusema unampenda Baba kisha ukamkataa Yesu. Huwezi sema unanipenda kisha uchukie watoto wangu. Hicho kitu hakipo, sio kweli kabisa. Wewe ni mwongo. Amen. Ukisema unanipenda lazima wapende watoto wangu pia. Ukisema unaniheshimu lazima uheshimu watoto wangu pia. Maana watoto wa kuhani ni makuhani. Sema amen. Na ndio maana Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ndiye Mungu. Yeye ndiye kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Baba. Firstborn, halafu sisi tumefuatia. Tumepewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu kupitia jina la nani? Jina la Yesu. Ukitaka uamini, usipotaka kuamini shauri yako, nenda kafie mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale wanaoamini, jina hili halitawaacha wakiwa, halitawaacha watupu. Jina la Yesu litainua maisha yenu. Jina la Yesu litawajenga. Jina la Yesu litatengeneza. Jina la Yesu litafanya kuwa imara. Jina la Bwana libarikiwe. Mtume akasema sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ukiona unaionea haya Injili, ukiwa na matatizo, unaumwa. Amen. Unaumwa. Kuna dini hapa Dar es Salaam huwa hawaoni haya kumtaja mtume wao. Tena wakitaja jina ni mtume, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawaoni haya kulitaja jina la mtume wao, hawaoni haya. Kuna kanisa hapa linaitwa kanisa la Wabahai. Hilo kanisa hawaoni shida kabisa kuwataja wale waasisi wao, wanawataja tena kwa juhudi na kwa bidii. Haleluya. Lakini weje sisi tuliookoka, mtu unaionea haya Injili, unamwonea haya Yesu. Haleluya. Siwezi kumwonea na Yesu, maana jinsi nilivyo leo ni yeye. Amen. Jinsi nilivyo leo.